Mke wa Manyanya ama Violet Frank kama vile ambavyo wanafahamika kwenye mitandao ya kijamii. Kama bado hujamfollow, nenda Instagram, nenda kamfollow. Kafanya kile ambacho naamini kwa kufanya hivyo utakuwa unamsupport. TikTok jina gani?
Violet Frank.
TikTok Violet Frank. Nazungumza naye atuambie furaha yake ni ipi kushiriki kwenye tamasha kama hili. Mambo?
Poa.
By the way, umependeza.
Asante.
Hizi t-shirt zinapatikana kwa shilingi ngapi?
Kwa wale ambao wanahitaji t-shirt kama nilovaa mimi hapa ya Dunia Series 30,000.
Aha. Mimi ambaye nahitaji ama shabiki ambaye anahitaji atazipata wapi?
Kuna namba tumeweka kwenye Instagram, Facebook. Ukiingia kwenye hizo platform unapata.
Sawa, ni mara yetu ya ngapi kushiriki kwenye tamasha kama hili?
Kwetu sisi ni mara yetu ya kwanza.
Ninyi wote?
Wote.
Aha.
Ni mara yetu ya kwanza. I say it. Kwanza tulivyoambiwa tulifly, by the way ni kitu kikubwa. Tunaona kabisa tunaenda kukua, yani kuna levels tunaenda kuzifikia this time. Yeah.
Ikifikia tu mpaka wenye mamlaka wamewakumbuka kuna dunia, wasanii wa dunia, tafsiri yake nini? Kwamba kuna wasanii wa dunia tuwaalike kwenye jambo kama hili.
Kwanza kitu ambacho tumejivunia, wameona ukubwa wa kazi ambazo tumefanya. By the way tunajituma sana, kwa hiyo wakaona mbona kama wana ushawishi, kwa nini tusiwa support? Kwa hiyo sio kitu rahisi, mimi sikuwahi kuona kwenye YouTube wakaalikwa kama hivi au nini, lakini ukiangalia sisi ndo tumekuwa kwenye YouTube, Dunia ndo series ya kwanza ambayo tumepata huu mwaliko. Yeah.
Hiki ambacho ama kwa hili ambalo umekuja wewe binafsi sasa kama msanii, unahisi kuna kitu unajua kuongezea hapa?
Kikubwa sana. Yaani naamini kuna kitu kikubwa. Kwanza moja ya ndoto zangu ilikuwa kwenye tunzo. Kwa hiyo this time nimeingia kwenye kinyang'anyiro na mimi nitakuwa nagombania. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiwish, I think. Yeah. Kwa hiyo naona kabisa naenda kutimiza ndoto zangu sasa.
Unaingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo?
Huko mbele.
Za ndani.
Kumbe ni bado.
Bado haijatangazwa.
Wangu.
Umevujisha?
Itakuwa nimevujisha. Au cancel.
Ah, sasa tukaze. Tutakata baadaye. By the way, turudi kidogo kwenye kazi ya Dunia, maana muda ni mchache. Natamani nifahamu mpaka muda huu tamthilia ya Dunia, wewe kama wewe, nini ambacho kimekuongezea kama Violet?
Yaani kwenye tamthilia ya Dunia imenipa vitu vingi, ukiacha kipato, ukiacha umaarufu, ukiacha, yani kuna ukubwa nimeupata toka nianze kushuti Dunia. I don't know why, labda Mungu aliandika kwamba tukifanya hivi maybe ndo tutaenda zaidi, lakini imenifungulia vitu vingi, nimekutana na watu wengi, imenifanya niheshimike zaidi kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yep.
Ndoa yako design kama sasa hivi, tusemeje?
Inapumulia gesi.
Mara una enjoy, mara ana enjoy mwenzako.
Tuacha tunakwambia. Ndoa yangu bado haiko sawa. Kwa hiyo sijui nini kitatokea huko mbele.
Kama ni wazazi walishawahi kuja kusolve, sijui nani akaja kuinusuru ile ndoa.
This time sioni tena. Naona kama imeshaenda kufa. Sijui.
Ah, mimi siamini kama shabiki sasa. Siamini kama Babasma anaweza kaichola ndoa ile ife.
Sijui.
Hebu tuwaze mimi na wewe, unahisi nini kinakuja kutokea hapa?
Mimi mwenyewe sijui kwa kweli. Hata nikijaribu kufikiria kwamba atanitoa au nini au tutaachana, sijui. Ngoja tuone.
Kutoa ni ngumu sababu nyumba amejenga wote.
By the way kuna nguvu yangu, siwezi nikatoka kirahisi. Yani mkiwa wanandoa tayari nyie ni kama ni wafanyabiashara ni partnership. Kwa hiyo chochote lazima na mimi nihusike.
Nyumba iuzwe tugawane?
Kama nyumba ikiuzwa basi na mimi nipate haki yangu na upate haki yako, kwa sababu nimekukuta huna kitu, tumeanza wote, inakuwaje kwa haraka haraka hivi?
Manyanya anaweza kukubali hili?
Itabidi tu akubali. Yeah.
Lakini kwenye maisha ya kawaida Violet, haya ambayo unayapitia, hakuna hata ndugu yako au wewe mwenyewe ushakupitia misukosuko kama hii, kugombana na mume ama mtu wako wa karibu?
Ni wengi sana. Mimi mwenyewe sijawahi kupitia, lakini kwa asilimia kubwa nimeona watu wanapitia. Wengi unakuta mtu anatoa sijui nisemaje, anatoa kama ushuhuda kwamba mimi alishawahi kunikuta mke wangu alikuwa hivi, mwisho wa siku tukaachana. Wengi ambao wanahadisia mwisho wao haikuwa mwisho mzuri. Yeah.
Kuna muda unafanya kwa hisia sana hadi nahisi kama vile anatoka moyoni, kama vile amekukuta kweli. Kuna muda unafanyaga kwa hisia sana wakati pale unalilia ndoa yako hadi najiuliza kama vile amekukuta kweli.
Ndio maana halisi ya mwigizaji inabidi tusafiri na watu ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo najaribu tu kubeba wahusika, kuvaa uhalisia ili nifikishe ujumbe. Yeah.
Ni ushauri wako ni upi labda kwa wanawake ambao wanapitia maisha kama yako wewe?
Inabidi watumie busara sana kwa sababu ndoa sasa hivi imekuwa changamoto. Kwa hiyo bila kutumia akili, bila kumtanguliza Mungu, bila kutumia busara, is for nothing.
Lakini mumeo bado unampenda?
Sana.
Haya bana, pole.
Alright, asante.
Haya, kweli.
Haya.